Ningependa kuongea kusema hivi kwa Mr. President. Okay, asante kwa kila kitu umefanya na vitu zote zenye hujafanya. Asante sana. Kama mama mimi nataka upunguze unga chini juu tunahangaika. Corruption iko, yes, tunasema. I'm a single mother of two. Na hapa penye natoka, nimetoka hustling. Narudi kwa nyumba sahii, watoto wangu wanataka chakula. Unga iko juu ambapo hata huwezi nunua. Unataka kufunza hao watoto, unataka walishe, kila kitu iko juu. What should we do? Tunafanya nini? Tufanye nini sasa? Mr. President, please come up and help us with this. The food is, chakula iko high. Chakula tunasumbuka, tunafanya aje? Kuja utusaidie na upunguze chakula chini, tusaidie tulee watoto vizuri. Mr.
Summarize, summarize.
President, najua wewe umekula vizuri pale.
Mwambie resign.
Yeah. We najua umekula vizuri hapo, unakunywa chai na kuona TikTok unatembea ukikunywa chai ambapo sisi hata hiyo chai hata kikombe yenyewe hatujaiona na tunahangaika from morning till night.
Order!
Mr. President, do something. Do something. Nimetosha na hapo, lakini hapo nakuambia hapa palipa chakula kuja hapa na nini, uache kutuweka maisha juu, kila kitu iko juu, tumechoka.
Media.
Please.
Asante sana bunge la Changamwe. Mimi kwa ufupi nitachangia tu kwa ufupi sana, na mambo mengine nimesikia hapa leo ya kushangaza, hayo mambo ya EPZ. Kwanza mimi naanza na kusema hivi, nashukuru sana kanisa ya Katoliki kwa jambo ambalo alifanya. Corruption hii ambayo inasemekana hapa, Bwana President, nataka unisikize kwa makini. Corruption inasemekana hapa kwa hii bunge la Changamwe inaanza na sisi wenyewe wananchi. Mimi Bwana Lawi nikija hapa sasa niseme nataka wanabunge wa Changamwe mahali fulani, nitaulizwa fare ya kwenda, nitaulizwa mmekujaje, mtasema mmetoka na mdomo. Si corruption hiyo? Kwa nini hamsemi bwana, hii pesa leo tunatoa hapa hatuitaki bwana, regea nayo? Haiwezekani. Kwa hivyo yule mtu anapatia pesa yeye hana makosa, makosa ni sisi wenyewe wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tuseme mambo ya oh, president wetu Dr. William Ruto ako corrupt. Is the system ile amepata Ruto, hakuna uongo Ruto anasema, apart from kupata government ambayo iko broke. Sasa hivi wabunge wanakubali kusema kwamba hii government yetu ilikuwa haina pesa.
Summarize, chairman.
President, umejaribu kusupport hii nchi yetu imefika mahali fulani. Hiyo pesa yenye mnasema mnataka maisha iwe juu itatoka wapi hiyo pesa? Ruto atafanya pesa kutoka wapi? Kwa hivyo jamani, tuwe na watu wa kusema ukweli. Kama corruption iko ni sisi wananchi wenyewe, kama uongo iko ni na sisi, sababu sisi wenyewe hatutaki ukweli.
Thank you, Mheshimiwa.
Na ndio maana naona Bwana Spika,
Thank you. Yes.
hii nchi ilikuwa mahali na kuna mahali imefika mpaka saa hii. Tumpatie uongozi time ya kutupeleka nchi mahali pengine, otherwise asanteni sana.
Proceed.
Mimi vile niko hapa, kumbuka mimi ni chairman wa POM bunge pale POM. Kwa hivyo tumepeana wawakilishi wetu hapa.
Mr. President, please, you have to behave.
Kwa hivyo kuanzia Januari tutafungua bunge yetu. Kwa hivyo wale expert ambao tumepeana hapa nafikiri watakuwa wameondoka. Asanteni sana.
Kuna expert hapa kweli?
So ile kitu ambayo mimi ningependa kuongea ni kwamba uongo imeanza na sisi. Sisi wa Kenya tuko na uongo mingi ambao ukianza na president ni muongo. Kwa maana akiuza maji yake, maji ni shilingi 5, unapata anauza 20. Hiyo ni uongo tayari amepandisha, hiyo ni corruption. Kwa hivyo corruption imeanza na hii bunge ambao ni president ameianza. Kwa hivyo akileta maji auze maji ile bei ambayo inatakana.
Order, Mheshimiwa. Order, Mheshimiwa. You have 1 minute, summarize.
Namba mbili ni kwamba corruption huwa tunaianza sisi ambao tuko hapa. Ndio maana rais alipokuwa anafanya kampeni aliangalia Wakenya wanapenda nini? Wanapenda uongo. Ndio akasema kwa miezi 3 nitakuwa nimejenga uwanja. Uwanja iko sahihi? Hakuna. Kwa miezi 3 tutakuwa unga imeshuka, unga imeshuka, haijashuka. Kwa miezi 3 nitakuwa nimefanya mambo mengi. Hiyo mambo mengi amesema nipe miezi 2, nipe mwaka moja, nipe miaka 2.
Summarize, Mheshimiwa, baadaye. Proceed, because kuna watu hawajachangia.
Thank you, Mr. Speaker.
Yeah.
Ninaingia direct kwa mada.
Kidogo tu nikimjibu mheshimiwa kutoka Jacaranda. Wewe mheshimiwa kutoka Jacaranda. Ninaanza na hapo.
Address bunge, usiaddress mheshimiwa kutoka Jacaranda. You address the parliament, please. Proceed.
Thank you. Thank you. Nataka nimsaidie na kitu kimoja. Ujue kana kwamba ingekuwa uongozi ni mabavu na ni nguvu, leo hii Raila Amolo Odinga angekuwa rais wa nchi hii. Uongozi wa taifa na uongozi huwa unatoka kwa Mungu, si ubabe, si kifua, si kujifurisha, bali ni wisdom. Kalonzo amejaliwa hiyo kibali. Asante. Ninaingia kwa mada direct.
You have 1 minute.
Na wapi?
You have not a minute. You have 1 minute. Proceed.
Mada yenyewe tunazungumza kuhusu mambo ya corruption. Haina haja tuzunguke mahali pamoja mambo ya corruption. Sababu gani? Kumaliza corruption Kenya hii mahali tumefikia ni ngumu. Sababu gani? Corruption, mfalme wa corruption ndiye amekalia. Sababu gani? Hauwezi ukalinganisha serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ya Kibaki, mambo ya corruption huko ni kujifariji watu wa UDA. Mfalme wa corruption William Samoei Ruto ni yeye mwenyewe amalize corruption, ndio corruption itaisha huko chini.
Unajua unaweza kufikiria ukuli burukenge, lakini mafuta yake si ni dawa. Asanteni. Bwana Spika, nimesema asante. I honor your chair. Ndugu yangu, kabla ya kuongea Mr. Speaker, mimi pia ninajua utaniongeza kwa nini dakika 2. Ndugu yangu Profesa Aisha Jumwa hana certificate ya kuwa minister nchi. Hiyo nimemtoa nje. Basi Mr. Speaker, corruption ya Kenya si ya serikali ya William Ruto peke yake. Hata katika hiyo taifa ambayo imeandika hiyo mambo, hata kampuni ya national ambayo taifa iko hawajalipwa mpaka saa hii. Si ni ukweli? Hata wanadai mshahara, wanadai mpaka saa hii, na wengine wamelipwa. Meaning hiyo pia ni hongo. Hata wakati mamako alienda kuzaa pale ward, ndugu yangu alitoa kitu kidogo, na hiyo ni hongo. Wote ambao walizaliwa hapa Kenya, hongo ilianza wakati wa nini? Wakati wa kuzaliwa. And I am a witness to this. Kwa nini? Nasa nakuja nasema nipe kitu iende haraka, sivyo? Hiyo si ni hongo? Si ni hongo? Si ni hongo? Ndugu yangu, wale ambao wanachafua serikali ya Ruto sahihi ni group ingine.
Order, mheshimiwa kutoka Masai.
Wengi wao ukiangalia hiyo media, wengi wametoka Mount Kenya, na yale wanaandika, mheshimiwa
Order, mheshimiwa. I want to acknowledge the presence of our speaker, our boss. Please on your feet. Welcome, speaker.
Mr. Speaker, sometimes you're against the constitution.
Thank you. Order, mheshimiwa. Lazima nikaribishe boss wangu. Proceed.
Okay, asante, hiyo dakika 2 nitaomba. Kwa hivyo Mr. Speaker, si ati serikali ya Ruto ndio ana hongo na uongo. Serikali ya Ruto ilipata hiyo nini hongo? Hongo ilianza na Kenyatta, ikaendelea na Moi, Kibaki pia, mpaka saa hii ndugu yangu, tangu weke watu kwa uwanja, kama wewe ni mwanasiasa umetoa billions of money ili watu wakae kwa nini? Kwa uwanja. Wakati nilienda kwa mkutano wa Wiper, rafiki yangu Mlei alinisema, Ochola, njoo ukae kama mgeni. Hata kuna kijana mwingine aliambia wakina chairman, sisemi uongo, walisema sisi majensis hakuna gari inaweza kwenda bila mafuta, si lazima wapewe hongo kitu kidogo. Hata walianza kupiga kelele, ndio bwana Rida akasema chairman ata solve that. So ndugu yangu, ile taproot ya uongo ya hongo na uongo ya nchi ya Kenya ilianza wakati wa marehemu Kenyatta.
Summarize.
Umesikia? Kwa hivyo mimi nasema hivi, wale ambao wako sahihi, ndugu yangu, we fight this thing. Si ati serikali ya Ruto uongo na hongo, no, ilianza kitambo. So ndugu yangu, mimi nasema hivi, wachini kulaumu serikali ya Ruto that much. Laumuni wale ambao walianza serikali.
Wale ambao walijenga nyumba kwanza, nyumba hii kujengwa vizuri, nchi ya Kenya iliwekwa kwa msingi ya hongo na uongo. Mr. Speaker, hata saa hii nenda kwa government offices, ni hongo na hongo.
Thank you, Mr. Ochola.
Kwa hivyo we cannot laumu serikali sana kwamba serikali ya Ruto ndio ana uongo na hongo. No, we need to fight this.
Thank you.
Wale ambao wako sahihi, sawa, ma-Gen Zs ambao wana nywele nyeupe kama mimi, ma-Gen Z sawa. Kwa hivyo I'm going to sit.
Warm your seat, Mr. Ochola.
Nani nachukua nini yangu speaker?
Hand over.
Sasa asante, lakini.